Unaanza kujitetea.
Mnajua, umeelewa? Wakawi kuja na mbuzi wamekata kichwa cha mtu, wanakuja na mule kutishatisha watu. Umeelewa vizuri? Hiyo sisi wanakutana na mtu MZEE wa Kilinge kutoka wapi? Msumbiji huko Mueda. Umeelewa vizuri? Wanakutana na chuma cha kalimoto. Kwa maana hiki chuma cha kalimoto wao kama Kigoma wana brand, yani wameweka hadharani vitu vyao. Sisi hatujaweka hadharani, sisi tumeweka mifukoni, tumeficha. Tukitoa baba chuma. Mimi nataka niwaambie Kigoma, nawapa salamu mashujaa, nawapa salamu wamependa, hawajapenda, wametaka, hawajataka. Lazima wanachapika tu. Lazima pointi 3 zinakuja hapa Yanga Afrika. Kwenye nembo hii inakuja pointi 3. Lazima tu, wamependa hawajapenda. Kwa sababu nimejiandaa. Unajua mimi niwaambia, mimi niko tayari kuchelewa katika mambo mengine, nisinunue hata gari. Umeelewa vizuri? Nisinunue hata mkokoteni. Lakini Yanga mpaka ibebe, yani nipambane Yanga mpaka ichukue vile vitu tu. Umeelewa? Ndio furaha yangu. Kwa sababu kama maeneo nayo, kama majumba mimi najenga huko yapo. Yaani ila sasa nataka kuweka vitu hivi, umeelewa, vingine hivi nipate furaha. Kwa sababu ukikaa ndani unakunywa, mama mtu kashakutengezea juisi, kashakutengezea pale, yani kashakumenya matunda pale, kashakuwekea pale, kashakuwekea ndizi, maparachichi, mapeasi, sijui nini nini, kakumenyea vile vitu vile, kakuwekea pale kwenye meza pale. Umekaa tena umefungulia TV kule unaiangalia Yanga, mama watoto yuko pembeni, watoto wako kidogo umeambia tulieni hapo kwenye TV muangalie kina Pacome huko. Basi wewe uko huko kidogo, mama watoto anakulisha tunda, nisipate pesa. Umeelewa vizuri? Yaani nataka yani hili hela zangu nitumie vizuri, nisipate pressure. Namuuliza MZEE wa Kilinge nataka shilingi ngapi? Mimi nataka milioni 1 na basi tulie mzee, haina shida. Umeelewa vizuri? Wazee wa Kilinge mnataka nini? Tunataka sijui kitu gani? Mimi niliwaambia watu, wazee wa Kilinge wametafutiwa TV nchi ya 50 ile. Wamewekewa hiyo sehemu, wamewekewa kwa niaba ya kuangalia, wanacheza kama wanacheza nani hivi kwenye kompyuta. Yaani wanacheza kama kwenye kompyuta vile. Amaki hawana shida. Amaki asema waenda kisasa. So, twende ndani tuchome moto. Wamekaa nyumbani watu wanarusha tu vitu. Umeelewa vizuri? Maana yake hizi salamu hizi nawapa onyo wazee wa nyani mkubwa. Sasa ndio wanaita nyani mkubwa, sio hawa? Wewe mwandishi, si ndio hawa? Mashujaa hawa.
Habari naisikiliza kwako.
Umeelewa vizuri eh? Sasa hao mimi nawapa onyo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu niko tayari kutumika kwa ajili ya Yanga. Niko tayari kuipambania nembo ya Yanga. Nipo tayari kuona Yanga isemwi hovyo. Umeelewa vizuri? Iseme Yanga kwa adabu na heshima na taazima. Sio unasema Yanga kama unasema unaenda kushika nani kinyesi. Umeelewa vizuri? Iseme Yanga kwa akili na adabu. Anayesema Yanga wote lazima awe na akili na heshima yake na adabu. Sio anaivunja vunja heshima. Hii nchi imeleta, hii Yanga imeleta heshima katika nchi hii. Yanga imeleta uhuru katika nchi hii. Yanga imeleta amani katika nchi hii. Yanga imeleta kila kitu katika nchi hii. Yanga imeleta mpaka yani watu kujielewa katika nchi hii. Sasa wewe ukisema Yanga, viongozi wengi wakubwa wakubwa walikuwepo Yanga. Usio hao madunduka. Viongozi wengi wakubwa wakubwa katika nchi hii walikuwepo Yanga. Ina maana unaposema hii Yanga, uiseme kwa taazima, uiseme kwa akili. Kwanza lazima unywe maji kidogo, ukae upumue, ukupe juisi afu ukae akili fedha itulie. Sio kama unaongea umetoka juani. Inabidi uiseme Yanga kwa akili, inabidi uiseme Yanga kwa heshima, sio unasema Yanga kwa mkono mmoja tu. Umeelewa vizuri? Kanawe kwanza, utawaze, ukae ndio useme Yanga, kwa sababu Simba haiwezi kuwa katika nchi hii majiant, kwa sababu wao ni wakimbizi. Hawawezi kusemewa vizuri.
Wapo ujumbe wa mwisho.
Simba ni wakimbizi. Umeelewa? Ujumbe ambao ninayowapa ni Simba ni wakimbizi. Ila ninayowapa Simba watapata shida. Simba kinacho